Fresh.
Baby Drama, karibu sana. Kwanza umepoa kinyamwezi sana.
Asante, shukran.
Unajua when it comes to outfit zako, mara nyingi mimi huwaga nasema okay, this girl anapendeza, anavutia na kila kitu. Hazikuletagi shida? Kuna namna ambayo inaonekana labda pengine uko unajiexpose sana kwenye mitandao ya kijamii, the way ambavyo mavazi yako.
Hapana, hapana. Mimi napenda kupendeza na sio kupendeza tu, yaani napenda kitu nikikivaa mimi mwenyewe niwe comfortable. Kwa hiyo mimi nikiwa nimevaa hivi nakuwa nipo comfortable. Yeah. Kwa hiyo mimi najijali mimi kwanza, afu ndo naangalia watu wengine.
Nakubali.
Yeah.
Okay.
Cameraman unaweza ukazoom in kiatu kidogo. Wow, nimekipenda. Kwanza hata kushika kwenyewe ni raha.
Unyoya nyoya fulani hivi.
Unyoya fulani is amazing. Sema ndo vitu ambavyo vinatakiwa. Unajua siku zote unatakiwa uwe unique, uwe tofauti yani. Nikupongeze, unapendeza sana. By the way, nikupongeze pia kwa kazi nzuri.
Asante. Yeah, shukran, shukran.
Boys to Girls inafanya poa sana.
Yeah.
Cycle yako ni ile ile. Yaani cycle yako ni ile ile washikaji zako.
Yeah.
BPP, Chino au sio bwana? Stukizi, yani ni watu wako wale wale. Of course, kwa nini sasa hivi collab imekuwa ni Chino, BPP, yani ni washikaji zako. Mwanzo tuliona hapo umetoka na platform kwenye collab yenu, sasa hivi unaona sasa hivi umekuja tena.
Yeah, yeah. Nuna, yeah.
Yani ni cycle yako ile ile washikaji zako.
Kibinadamu na kiuhalisia lazima uanze na watu ambao unahisi hawa kwa muda huu mimi nipo nao karibu na wataweza kunisupport. Nikihitaji kitu kikubwa zaidi, nitake nyimbo kwa msanii mkubwa zaidi, itaniwia kwanza ugumu kuniamini, cha kwanza. Cha pili kwamba yani anayenipa nyimbo anapambana au la. Kwa hiyo lazima ni hao ambao wako wananizunguka waweze kunifikisha au na mimi pia niweze kujifikisha mahali sehemu fulani. Lazima kwanza nianze mdogo mdogo na watu wangu wa karibu ambao wanahisi kwenye mzunguko wangu ni vipesi zaidi sana mimi kufanya kazi yangu.
Okay, nice.
Yeah.
Kuja ukiangalia ile video, mimi nakumbuka the time niliona kupitia page yetu ya Wasafi FM na Wasafi TV, nikaona okay, hebu ngoja nikaangalia ile chupa.
Yeah.
And speaking, honestly speaking, kuna namna ambayo ile chupa unaweza ukamuona labda pengine labda ni Baby Drama ni moja kati ya msanii fulani hivi mkubwa au DJ fulani hivi. Yani the way ambavyo uwekezaji umezingatiwa.
Yeah.
Mimi natamani sana kujua kuanzia mwanzoni pale labda pengine ulifikiria kwamba hapa yani kwenye hii video kwa sababu kuna Chino, kuna Estukizi, gharama zangu labda pengine niwekeze shilingi ngapi, au ilikuwa ni kwamba okay, hebu ngoja niangalie the way nitakavyojikuna basi ndivyo hivyo hivyo nitakavyoenda?
Yeah, kiukweli ni mimi nitakavyojikuna. Kwa sababu nikipanic, unajua kitu kikiwa kikubwa afu ukapanic, unaharibu.
Ah.
Umeona, ndio maana hata kwenye kuvaa nimevaa kawaida sana. Naona kuna maoni ambayo mtu mwingine amesema, yaani tulitegemea utavaa nguo fulani hivi. Hapana. Nilifanya kitu ambacho kwamba ni hii ngoma ni kali. Lakini sasa na watu niliowashirikisha najua kabisa itaenda kuwa noma. Kwa hiyo nikipanic tu naenda kuharibu. Kwa hiyo nilijikuna ambapo mahala naweza kufika. Yaani nivuta mbuzi ambaye najua huyu mbuzi huyu mimi namuweza, nikimweka hapa karibu naweza nikamchinja na nikamla kwa kutulia. Yeah.
Hivi mle ndani ya Stukizi hayupo kwenye video, si ndio? Kwa nini?
Hapana, hayupo, hayupo. Siku hizi mimi na bahati naye mbaya kidogo. Waga kwenye mambo ya nikianza kushuti waga yuko busy. Ehe, kwa hiyo waga simpati kwa wakati. Kwa hiyo naona sasa tukisema tena tugairishe huyu tena ataita, unaona yuko Chino, yuko BP, wapo BP, kwa hiyo na wenyewe wana mambo yao. Kwa hiyo sasa nikiwa na waenda tena na warusha na warusha, naonekana kama vile tena nitawakosa wote. Sasa bora ni wakusanye ambao wapo kwa free, tufanye kazi. Project nyingine Stukizi atatokea inshallah. Yeah.
Tumeona pia Diamond ameweza kuwa support,
Yeah, antusapoti sana. Hii mara ya pili, yeah, mara pili antusapoti sana.
amepost mara ya pili, ameposti
Shukran sana Big Boss.
video yenu na kusema watu wa support and all that.
Yeah, yeah kweli.
Kweli imeongeza nini kwenye career yenu, lakini una kipi cha kumwambia Diamond kwa support ambayo amekuwa akiwapa?
Kiukweli huwa anatusurprise sana kwa sababu sio rahisi. Ni msanii mkubwa sana. Kila mtu anatamani hata picha yake akiwa na posti haiwezi basi iende kakata kwenye Insta story ya Big, lakini kwa sisi anatusupport, anaona juhudi zetu na anaona hatukati tamaa. Kwa hiyo jinsi tunavyopambana yeye pia anaona akaunti zetu, kwa hiyo anaona jinsi ambavyo tuna hustle. Kwa hiyo support yake ni kubwa sana. Mimi huwa nashukuru kiasi ambacho labda leo ndo niongee. Yaani huwa nina furaha ambayo nikielezea sana watu wanasema huyu naye, lakini ndani ya moyo wangu nabaki ni mimi na Mungu wangu. Huwa nashukuru sana kwa sababu anapoposti ile teaser Instagram, Huwa inaenda kukuza sana vitu kwenye tulivyopost, iwe YouTube, Audiomack, wapi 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 huko kwenye social media huwaga zinaenda zinapanda. Kwa hiyo ni kiasi gani ambacho kwa yeye tu kujitolea ni sisi tunaenda kupata faida.
Zinapanda namba. Inaleta impact kubwa kwenye muziki wenu.
Na sio yeye, yeye anatusaidia na ni bure, ni free. Kwa hiyo mi huwa namshukuru sana sana.
Okay.
So leo, kesho, kesho mimi mpaka kuwa Baby Drama ni yeye. Kuwepo kwenye video zake, kuwa kwenye mjumuiko wa WCB, kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo ni yeye, mimi kuwa mimi Baby Drama ni upambanaji wangu na pia ni nguvu yake.
Nguvu yake pia kwa sehemu moja.
Yeah.
Mi natamani kujua mara nyingi inakuwa vipi. Kwa mfano labda unawaambia Chino bwana natamani kufanya project na wewe, alafu labda wanaiandikia chini au kwamba tunakutana studio alafu okay the vibe itakavyokuwa basi itakuwa ni hivyo hivyo.
Kwa kazi zangu mimi hapa huwaga sina ile kwamba sijui kuandika.
Na mpaka hii hapa kwenye
Mimi ukiona S2kizzy anamaliza kila kitu ni yeye. Kwa hiyo kama mimi ni msanii huwa naenda labda namchota, akifika pale anameza, ya, nilisema.
Mike, yeah.
Umeona? Anameza, na kama kuna vitu vingine vya kuongezea naongezea, lakini kwenye kazi ya Nuna ambayo yupo platform, ile kazi ilikuwa ni ya platform yote. Kwa hiyo ni mimi alini bless tena kwamba oya, chukua hiyo hapo drama, wewe luka nayo ya. Lakini
Kwa mantiki hiyo pengine hatujaanza kidogo kwanza kujifunza kuandika andika wenyewe.
mimi kuandika sijui na wasitegemee, sina ubongo huo. Yaani ubongo wa kuandika sina. Na sina future ya kuimba, japokuwa kudodosa dodosa maneno hata kwenye hii Boys to Girl, ile sauti ya kike ya mwanzoni Boys to Girl ni ya kwangu mimi.
Wow.
Hiyo nimefosiwa sana.
Nice, nice sana. Ndio tunavyoanza huko.
Safi.
No, mimi sitaki. Na hiyo nilisema yani yani ile ilikuwa kwa sababu kulikuwa hamna mtu wa kike kwa haraka haraka kuingiza pale, kwa hiyo ikabidi nilikave mimi mwenyewe, lakini ile ilikuwa nimefosiwa sana. Mimi sipendi kujisikia. Kiukweli sipendi kujisikia. Ile imekuwa kama vile yani haina jinsi, kwa sababu ni kazi ambayo ni ya kwangu mimi na pia wamekubali kwamba sauti yangu imeweza kukaa pale. Kasema haina shida.
Imekuwa poa. Mimi nakufanyia sana tathmini. Kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda nazidi kuona userious wako kwenye hicho ambacho unakifanya. Yaani tangu tumeanza kule kwenye Bonita na mpaka tunakuja sasa hivi tuko kwenye Boys to Girls. Yaani kuna ule userious unauona kabisa Baby Drama kweli hichi kitu yuko nacho serious. Wewe ndoto yako ni nini? Unatamani kufika sehemu gani kwenye hiki ambacho unakifanya?
Yo Mungu wangu jamani, mimi ndoto yangu yani natamani kuwa mwanamke fulani hivi au lidada fulani hivi ambalo linajitegemea, lina yani niseme sitamani kuwa maarufu sana, ila natamani umaarufu wangu wa kwanza niwe na hela. Yani niwe na hela. Yani niwe na hela hata kama mtu akisikia ni kuna demu fulani hivi ana hela au kuna DJ fulani hivi ana hela.
Sampampa zote za kutosha. Huo unatajwa pale.
Yani mtu apate umaarufu wangu kwanza kupitia ni kwanza pesa zangu, hela zangu, nguvu yangu.
Pesa.
Nikisema ni umaarufu ni dakika 0 sana, mwenyewe unaona.
Hivi ni vitu vya kawaida sasa hivi.
Yani dakika 0 sana.
Tuna watu wengi sana hapa.
Kwa hiyo ukipata umaarufu hauna pesa, hauna kitu, ni sawa sawa umeenda kujizalilisha, umeenda kujiaibisha. Kwa hiyo nimeshapitia huko, naona. Kwa hiyo mimi kiukweli acha mimi nipambane, mimi nataka hela. Mimi nataka hela alafu nije kuwa maarufu zaidi, kwa sababu najua kupitia pesa zangu, kwa sababu pia kazi yangu inanifanya mimi pia niwe maarufu, kwa sababu sinatafutwa.
Kupitia pesa zako.
Ila sasa jinsi ninavyoenda natafutwa. Je, ukija kusikia Baby Drama, Baby Drama, Baby Drama, after Baby Drama nina nini? After Baby Drama kwake ana nini? Ukija kunitembelea Kaila Drama vipi? Yani niendane na jinsi ambavyo mimi yana jina langu.
Uendane na jina. Okay, nakuelewa.
Kwa dakika hii bado sijafikia kuendana na jina langu. Kwa hiyo natamani ni uvae jina langu Baby Drama, Baby Drama kweli. Nikiingia mi bado yani mnaniona mimi eti si drama, mimi najiona bado, yani bado sana sana sana
Safi.
Okay,
sana ya.
Utafika mbali.
kwenye upande huko wa maokoto, watu wengi hawapendi kuexpose the amount ambayo labda pengine ukimuita Baby Drama au labda mtu mwingine inakuwa ni kwa kiasi cha shilingi ngapi, lakini mpaka sasa hivi at least uko kwenye ile rank nzuri ya kusema kwamba unajua nini, inawezekana labda hapa mimi hujaniita bila milioni 5, hujaniita bila milioni 10, inawezekana usidisclose the amount, lakini so far upo kwenye hiyo range ambayo unaitamania.
Inshallah. Kwa sasa hivi kwenye DJ niseme at least DJ wa kike ninayepiga nimeingia haraka sana kwenye DJ, sema za kweli. Kwa hiyo na bei ambayo ninawatajia ilikuwa kwa Kwa haraka haraka ingekuwa ni ngumu wao kunipatia. Lakini jinsi ambavyo mimi ninavyojiweka na nikienda kwenye kazi najitoa. Kwa hiyo wanaona kabisa posti zangu, na wakija kuna watu ambao wakisikia mimi napiga sehemu fulani, kuna mabosi wanakuja kuniangalia. Kwa hiyo pale wanapokuja kuniangalia kesho nashangaa napigiwa tena simu, weekend hii utakuwepo. Kwa hiyo mimi naona ni haki yangu kuipata hiyo kwa jinsi ambavyo nguvu ambayo naitumia na promo ambavyo nafanya kwa wakati huu. Itapofikia wakati sasa nawekeza zaidi na nguvu zaidi, nitaongeza jinsi ambavyo mimi kiwango ambavyo jinsi ninavyoenda na jinsi ila kwa sasa hivi ninavyolipwa ni haki yangu kulipwa.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo juzi kati hapa Simba alishirikishwa kwenye ngoma ya Bombshell ambayo ndio moja kati ya ma DJ wakubwa sana, Skylar. Skylar, okay, Sky Tyler. Ile wewe kwako inakupa picha gani? Kwa sababu ile ni DJ na ni wa kike na anafanya poa. Unajiona na wewe kama yeye au wale kama TX wanaitwa eh?
TXC.
Wale wa South Africa tunamuona huko Baby Drama.
Yeah, kwa sababu nawafuatilia sana ma DJ ambao sasa hivi Mike.
Mike.
Nawafuatilia sana ma DJ ambao mnaona wote ni mafame sasa hivi, wanafanya vizuri sasa hivi, nawafuatilia kwa sababu nikija kuangalia wao walianza kama mimi kumbe.
Wanafanya vizuri.
Yeah, hey, walianza kama mimi. Uncle Fazi alikuwa ni dancer. Nimemfuatilia, yani alikuwa anapiga bar, kuna watu watano huko South anapiga, kuna watu watano anapanda, yani sisi tunashuhudia clip lake la vibe tu.
Uncle Waffles.
Si tunaelewa, tunashuhudia clip lake la vibe tu, lakini pale kwenye mjumuiko walikuwa watu wachache, lakini alikuwa anaangalia vibe lake. Kwa hiyo mimi nina imani, na kwa sababu nachokifanya nakipenda, silazimishwi na wala sijaambiwa kwamba fanya tutakufikisha sehemu fulani. No, mimi nafanya, sijui kesho yangu, ila ninafanya kwa sababu nina ndoto kwamba mimi nitafika. Wao mbona wamefika? Kwa sababu hawakuanza tu Uncle Waffles huyo, sijui TSC, sijui nani huyo, wameanza kama mimi. Kwa hiyo na mimi nina imani nitakuwa kama wao siku moja. One day, yes.
Okay. Wanasemaga kumanage mtoto wa kike ni shida sana. Msanii wa kike. Kumanage msanii wa kike ni changamoto sana when it comes kwenye swala la mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Na wengi tunaamini pengine mtoto wa kike ambaye ni msanii akishaingia kwenye mahusiano, akishapata mtoto basi shughuli yake ndio inakuwa imeisha hapo. Yaani hapo ndo Kush naye Babu G tunamwaga tena kwenye game hayupo.
Krishney.
Mentality yako ama take yako kwenye hilo ni nini?
Mimi naona ni uvivu wao tu. Kiukweli ni uvivu wao, kwa sababu kuzaa sio tatizo. Hata kuishi na mtu sio tatizo. Tatizo ni wewe ulikuwa una focus na kitu ambacho unachokifanya, au tu focus yako ilikuwa kwa ajili uko single, au ulikuwa tu kwa sababu yani tu yani mimi naendaenda tu ikitokea hivi. Mimi hata nikisema nizae sasa hivi, mimi nitainuka kwa sababu bado yani napenda, yani kitu kipo kwenye damu, mimi napenda. Sasa wewe ukija kuolewa, ukija kuzaa, awe dansa awe mwanamuziki, inategemeana na wewe ambavyo umejiwekea. Mimi nimezaa, kwa hiyo acha tu nitulie. Ila mimi nimezaa, mtoto wangu nitamweka hapo, nitamnyonyesha kwa muda kadhaa. Mimi sijazaa, lakini naona watu ambao wameshajifungua.
Mfano, unaona watu ambao tayari wameshafanya hivyo?
Kuna mtu kabisa namuona kabisa kajifungua, lakini amekaa, yani mimi namsubiri mwanaume wangu arudi tu nyumbani. Yaani hapa alete tu uji wa mtoto sijui na nini.
Okay.
Je, we mwenyewe una familia yako, una wazazi wako, unatakiwa kupiga simu ujue, sio kwamba useme baby naomba 5,000, nimeombwa na mama, naomba 10,000. Wewe mwenyewe unatakiwa utoe hela yako kuhudumia familia yako. Umeona? Kwa sasa wewe unapokuwa mvivu, tegemea na kizazi chako utakapokuja kukizaa, usikisurutishe, yani kwamba yani si lazima ufanye kazi. No, amekufuata wewe. Na yeye anasikia story ya mama yake. Kwa hiyo mimi nategemea mimi nikija kuwa na familia, ikatokea nimezaa, mimi kwa kweli nitabaki hivi hivi, nitafanya mazoezi sana sana sana.
Okay, Baby Drama ni pisi ya kwenda, unavutia ukienda kwenye ma social media, tunasema kwenye ma social media huko tunasema okay, damn.
Jamani Kaila.
DM zinasemaje? DM zinakuja kwa mwezi, mara nyingi inakuwa ni kwamba Baby Drama anaweza hata kwenye kutongozwa inakuwa ni jamani, kwa sababu niache jamani, this is enough. Hebu
Kaila. Ukiniangalia haraka haraka mimi nimekaa kutongoza tongoza.
ndugu yangu, mimi sijaona DM yako.
Kwa nini usitongozwe?
Unaona wanaume huko wanasema kwa nini usitongoze?
Kwa nini usitongozwe?
Mchaga sema Mchaga.
She's beautiful, she's sexy.
Exactly.
Wewe tokeo umeanza kunijua mabadiliko yangu umeanza kuyaona lini?
Juzi tu hapa. Mimi nilikuwa yani ni demu fulani hivi, yani I don't care, yani pants, t-shirt, sand, si nini.
You don't care lakini unavutia.
Yani sasa kwenye hali ya kawaida watu tayari washameza ile. Yani Drama sio mtu ambaye akucheka cheka ovyo. Drama sio mtu ambaye yani hata kama unaweza kuwa mshikaji wangu, yani Mchaga unaweza kuwa mshikaji wangu, lakini nitakapoishi na wewe nitakufanya wewe yani ujiwaze kwamba nikitoa hili neno hapa hili, huyu si ndio nitapoteza urafiki wangu au ndo hata nipokelea simu ndo nimekaa hivyo.
Atanimaliza. Urafiki
Yaani mimi sijakaa kwamba nikiongea na mtu au mwanaume, hata kama ndo umeniona yani sasa hivi. Yaani mimi jua ninacheka na wanawake wenzangu, ila mwanaume ninapokuwa namuona hivi naongea naye, waga ni mtu ambaye kwamba nabadilika. Yani mpaka umenitongoza ise una roho ngumu sana. Yaani umejipanga.
Oh, sasa kuna wale wengine ambao mtu akiona huyu cover, unajua kuna ile taswira kwamba pengine the way ya uvaaji wa mtu unatafsiri urahisi wake.
Yaani mimi navaa na tukiwepo klabu, yani tukiwa klabu mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuja, nitakuomba hata tucheze.
Bila kujali sasampa hiyo. Maana kuna ile sawa kweli drama, kuna ile kutia ugumu kweli kwa sababu wewe utanipa nini? Lakini kuna yule unajua sasampa ipo.
So utanipa nini? Sasa mimi mambo ya sasa hapa ndo sasa siajali. Kiukweli mimi siajali. Yaani bora hata unifate ukiwa wewe kama wewe, uongee wewe kama wewe, ila usiniletee zile mambo unajua yani mimi nitakufikisha mahala fulani, yani wewe ni mtu fulani hivi, yani ukiwa na mimi yani hizo ndo unanikata, yani naona kabisa yani huyu ndaga huko.
Mimi na hiki na hichi. Mshamba nini? Mnenda zako huko bwana wewe.
Kafia huko.
Okay, kwa kumalizia kabisa tutambulishe project yako mpya.
Okay. Jamani, nisapotini. Kazi ndo kama hiyo mnavyoiona, audio imeshatoka, Boys to Girl video imeshatoka, ipo hewani. Kwa hiyo nisapotini. Huu ni mwanzo wangu, naendelea kusema ni mwanzo kwa sababu bado nipo kwenye uchanga zaidi. Kwa hiyo jinsi ninavyoenda kupambana, mnavyonisapoti ndivyo mimi nitakavyozidi kukua na kutoa machupa makali na ndoto za kwenda kushoot South.
Wow.
Nice, nice.
Wapi wapi huko Ulaya ama wapi huko, unaona? Kwa hiyo jinsi ambavyo mnavyonisapoti na mimi ndio nitafika huko.
Nice.
Kwa hiyo nategemea mambo makubwa sana pia nikiwa na nyie. Support yenu ni
Nakubali sana.
Refresh.